Tufanye haraka haraka tumalize kazi iliyotuleta.
Safi sana mwacheni. Mwantumu, mchukue. Mwantumu unanikosea. Mchukue. Chevu, mchukue. Chevu, unanikosea. Nimesema mchukue. Mwacheni. Umebaki peke yako. Mchukue. Inatosha. Nimekupa zana uitumie, unashindwa kutumia mwacheni. Chevu.
Tufanye chapu tumchukue mkuu tuondoke. Ondokani sasa, tunasubiri nini?
Anaonekana na nguvu za ajabu sana huyu. Mwacheni. Tutarudi baadaye. Leo katuweza mchana, tutamjia usiku.
Mume wangu, vipi? Kuna nini? Mume wangu, vipi makelele mchana wote huu? Una shida gani?
Mke wangu, naota ndoto mbaya sana hapa.
Ndoto gani hiyo?
Nimwache naye kwanza. Mpigie simu lasi.
Nice. Halo. Shem. Kuna tatizo hapa nyumbani, tunakuhitaji mara moja. Ndiyo, sasa hivi tunakuhitaji. Haya, sawa. Nimempigia, amesema anakuja.
Sawa.
Yaani mtu unaweza kumuonesha kila kitu kwenye maisha yake, lakini bado tu akawa yani aamini unachomuonesha. Kila anapojaribu kupiga simu namba haipatikani, kila anapojaribu kupiga simu namba haipatikani. Tula nijaribu kwa sasa, huenda ikapatikana.
Namba unayoipigia Haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Sasa Shem, nimekuita. Mume wangu alikuwa amelala hapa.
Ndio.
Kwa hiyo alivyoamka, ameamka na makelele.
Ndio.
Sasa namuuliza nini shida, ananiambia nikupigie simu uje. Kwa hiyo ndo nimekupigia ili akueleze.
Ndio.
Mwanangu Lasi.
Na.
Kwa nilikuwa nimelala zangu hapa.
Ndio.
Nasikia. Hii moja ndoto mbaya. Kiasi kwamba mpaka nimekosa hata usingizi yenyewe yani.
Ndio.
Mbona mazingira hatari mwanangu. Unasaidiaje?
Mazingira au sio? Sasa sikiliza. Mimi ninachoona kwa mazingira ambayo unayaona wewe, sijui mazingira gani. Ndio ungenielekeza ningejua. Afu nikusaidia vipi?
Mwanangu. Mbona kama wachawi?
Oh, wachawi. Haya, wanafanya nini?
Yaani unajaribu kama kunichukua, lakini kama tunashindana nguvu yani.
Ah, okay. Sasa sikiliza. Mimi kuna mtaalamu namfahamu. Unaonaje labda nikupeleke?
Shem, mtaalamu?
Namwamini tena mtaalamu hasa.
Kwa hiyo una uhakika anaweza kumsaidia?
Uhakika nao shemeji.
Kwa kweli Lasi huja kuniangusha hata siku moja.
Mimi rafiki yangu kitambo, kwa siwezi kukuangusha.
Basi tuondoke kama inawezekana.
Okay. Muda jiandae tuondoke mabeti.
Ama hata kujiandaa mwanangu, kama vile tuondoke hata sasa hivi.
Tuondoke.
Sasa mke wangu, kwa mimi nikuache.
Basi sawa, itakavyokuwa mimi mtanijulisha basi.
Haina shida shemeji, sisi tutawasiliana.
Sawa.
Ngangagila.
Tagala kumti wetu mtagala.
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 Tendela tendela mwanikoni kowila.
Tawile.
Koni koni naipukuta mizimu ya kichupachala.
Tawile.
Tatenga nukanukwano mwana nufulindi.
Tawile.
Papi yako na lako kako.
Tawile.
Akeleshe ya nilwambeko.
Tawile.
Zichiwo Oscar pamoja kopisho ni chwaki.
Tawile. Tawile, tawile. Tawile.
Wala kuja. Ngangagila.
Tagala kumti wetu mtagala.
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 Karibuni sana.
Asante, asante.
Siba tumekuja.
Tawile.
Ila kuja kwetu dogo tuna shida.
Nawasikiliza.
Ila shida hiyo nimemleta rafiki yangu.
Sawa.
Dogo ana matatizo. Kwa hiyo matatizo mimi siyajui. Yeye ndio anayafahamu. Kwa hiyo atakuelekeza.
Eleza tatizo lako kijana. Eleza, usiogope.
Mganga bwana, nimekuja hapa.
Ndio.
Mchana leo mimi nilikuwa zangu nimelala.
Ndio.
Lakini mmetokea maajabu ambayo mwenyewe sikutarajia kabisa. Mfanya mpaka nimekosa hata usingizi yenyewe. Naomba unisaidie mganga kwanza.
Kweli? Ni kweli wanga walikuja. Walikuwa wanataka kukuchukua. Ila nitakusaidia kwa sababu mimi ni mganga wa waganga. Nina uwezo wa kuzama na mishumaa baharini na usizimike.
Nashukuru sana mganga, nashukuru sana mganga.
Sawa. Sasa kuna vitu itabidi uvilete.
Sawa mganga. Sawa, sawa mganga, sawa.
Uniletee jogoo mwenye uwalaza. Umtafute popote alipo. Uniletee sisimizi bubu.
Sema tawile.
Tawile.
Lakini pia uniletee kiroboto yatima.
Sema tawile.
Tawile.
Sawa Kwa sababu wewe una mizimu ya babu zako.
Tawile, tawile.
Inataka wewe uwe mganga. Inataka wewe ukae chini utibie watu kijana.
Sema tawile.
Tawile.
Oya, mwanangu, huyu sio mganga. Huyu sio mganga. Wewe kumuona kiroboto yatima kweli?
Wapo. Wapo kijana, wapo.
Wewe kumuona?
Wapo, wapo.
Bwana bado. Tuondoke mwanangu, hapo tunapigwa. Oya, sisi wangu si mjini kitambo. Unasikia sisi mjini kitambo.
Basi watakukomesha.
Kwa mimi siwezi kuongea hata siku moja. Tuondoke mwanangu. Tuondoke.
Unabishana na wakuu?
Achana naye. Yule hana adabu. Ukipuuzia utapata adhabu kubwa sana. Lala sangu munga ninyikalepo nguja lihaja malimwa sako meleko. Lala sangu munga ninyikalepo uya lihaja malimwa sako meleko.
Da baba, jana unaambia huyo mwizi wa jana alichomfanya.
Fanyaje?
Ah, wizi sio mzuri wanangu.
Haya.
Ah, wizi tuacheni.
Kafanyaje?
Wizi sio mzuri. Unaambiwa amemtia moto.
Ah. Kweli?
Ah. Watu wanakuchelewesha.
Kwani nilikuwa wapi?
Ndio unachoambia hicho kila siku mdogo wangu, wizi acha, wizi acha, wizi sio mzuri lakini uelewe.
Sikia bro, kwani mimi mwizi?
Una mizimu kichwani mwako ya wazee wako, inataka wewe uwe mganga kama mimi. Inataka wewe ukae chini utibie watu kijana.
Wateja karibuni. Ingieni ndani mmoja mmoja kwa ajili ya kusikilizwa shida zenu.
Vipi mwenyewe tu yangu mstu?
Oa.
Warasi.
Oa.
Nasema siwezi kuwa mganga.
Oa vipi Rasi?
Vipi?
Warasi.
Oa wewe, mwanetu vipi wewe? Umekula hela mganga nini? Oa mwanenu vipi ule?
Oa yule kama kachanganyikiwa ujue.
Unaonekana kala hela mganga.
Alafu rafiki yake si ndio huyu mshikaji wake?
Oa Rasi tuambie, oa vipi ule?
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Jua mke wangu mimi nakupenda sana. Na isitoshe hapa nyumbani imekuwa muda mrefu sana. Ukiangalia kazi huna. Sasa basi nimekutafutia duka mke wangu.
Kwa Swahili haitowezekana. Baba, mimi kuwa mshirikina haitowezekana. Mama, yaani mimi ni mganga haitowezekana. Abadani asilani. Sasa kuwa mshirikina mie. Wewe mnijibu. Unamaanisha nini?
Wewe kijana. Hivi yule kijana ana shida gani?
Hiyo 9, 10 inafuata, na katika maisha yako utaendelea kuteseka tu.